Nikamuuliza, mbona mnanitisha chapaa kucheza ngoma yangu? Akaanza, what are you talking about?
Oh, akakuuliza hivyo.
Akaanza kuona ni kama ana jam. Mimi nikamshow, buda, usinishautie. Mimi si wale maartist unanyanyasa mtaani, mimi nakuta war. I was pissed, you know? Na akaanza, I don't know what this guy, akaanza nikana tupa tupa mkono amejam. So I think in the mix whatever was happening, I think maybe nilim
Iko Nini, ikiwa ni episode 313, 313 na hii 313 na kam kutoka kwako tukiwa masaid za Dallas. Si hapa ni Dallas, si ndio?
Hapa ni DFW, so hapa ni kama Euless, Texas.
Yeah.
Yeah, tuko place moja inaitwa Up and Down. It's like a Kenyan restaurant.
Yeah.
They sell Kenyan foods, na hapo ndio maana umepata manyama choma hapo hivyo.
Yeah, kuna nyama choma hapa. Alafu sasa niko na DADDY V, na DADDY V ni naweza sema ni musician and businessman ama?
Yeah. Yeah, man.
Yeah. So music ulikuwa na like, bado unafanya music ama umeacha?
Sijafanya music for a minute, eh. Ngoma yangu ya mwisho nimefanya na Lovi Longomba, inaitwa Promise Me. Tulichorea ngoma na kina Lovi na Christian, the late Christian Longomba. So right now, John, nafanya biashara zingine. So unajua kwa hii life unafuata palido iko.
Yeah.
So right now I'm just following some other things, but I'm going to Nairobi to record new music.
Okay.
Lovi pia amenipatia offer, ameniambia if I go to Los Angeles, ata record album yangu for free, nothing, I'm paying nothing. He's my people.
Okay.
So
Mnakuwaga how tight na Lovi? 'Cause Lovi ni msee nisha muenjoy in quotes kwa hii show, eh?
Lovi is one of the nicest people you've ever met. Mi nimejua Lovi miaka mob jo. Lovi ni kama brother yangu, you know. Na Lovi ni mtu amebelieve, ni mtu anaamini Mungu kiukweli. Lovi si mtu atakujaji. Mi ni mse udunda nini, ataniambia hey, DADDY V ni aje, mi siwezi kujaji.
Yes.
Na hata waisema ati Buda sitaki kuonekana na wewe juu wewe unakaa mse wa kudunda, hapana. It's cool people. Unaona vile tumekaa hivi mimi na wewe? Kabla Lovi amfanye mambo ya church, alikuwa anakaa hivi na mimi na wewe nikiproduce ngoma zangu ele, ananipreachia tunaomba mpaka sijui saa ngapi usiku. So he's a true man of God, 100%.
Okay.
Yeah. 100, usimdiss, huyo ni mtu wangu.
So nini, so history ya ngoma ulianza ukiwa hapa, ulikuja States when kwanza?
Man, nimekuja America 2003,
Okay, so that's 21 years.
21 years, yeah.
Yeah.
So vile nilikuja kulikuwa na, nilikuwa nafanya mziki kitambo F2 na kina Hardstone, Shaggy Baby, Porcupine, Abbas, akina Nyashinski, everybody came from the streets of Florida, Red Sun.
Yeah.
So tulikuwa tunafanya ngoma kitambo hapo F2. So vile nilikam ile moto, passion of music was still there. But sasa hizo siku zetu hakukuwa na producer. There's no producer who can make Kenyan music. So nikapata na Kilimanjaro Entertainment. Nikaproduce ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nare. Tulisukumia kitu na kina Bruce Odhiambo, kina Shafi, Jagwa. Jagwa alikuwa ananisaidia kusukuma ngoma home. Chali yangu pia, unajua.
Oh, okay.
So vile ngoma ilitokea, I didn't think a lot about it, right?
Yeah.
So kidogo napiga kutoka Germany na buda ngoma inashika Germany. Kenya ilichezwa the beat kidogo ikatolewa. Hiyo ni story nitakwambia baadaye maybe. Hiyo ngoma ilikuwa kwa ile movie Malund. Ulicheki ile movie Malund?
Malund.
Eh.
Zi.
Ni movie, Kenyan movie, was one of the first Kenyan movies. Walikam kuipush hapa kitambo kina Bruce. So ilikuwa soundtrack ya Malund pia.
Yeah.
Tulishinda ma awards kadhaa. We did tours all over America. New Jersey, Minneapolis, Dallas, everywhere.
So muziki ilikuwa na make dough, so we was doing it, you know what I'm saying?
Yeah.
Na yeah, we did the music for a while.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu nafeel kaa kitambo kulikuwa na more Kenyan tours than saizi. Why? Why is that the case?
Because unaona sa kitambo tulikuwa tunajipenda wa Kenya, right? Ungecheki Mkenya amevaa shati imesema Kenya ama Calif Records, unaona? That time the movement was heavier. Right now movement imedilutiwa na ngoma mob, unacheki? So uingie Jamaica, wase wamesikia reggae ya Jamaica, mara uingie Wanaija, unacheki? So hizi vitu zote zitadilute mziki na believe ma artist wetu hata wale watu wako home and all that, I don't think they are being given the respect and the honor and the love that they're supposed to have, unacheki? Hata nilikuuliza, ama boys wana make dough? Kwa sababu if you're making music and you're doing stuff, you need to make money, unafaa ku make ganji.
Yeah.
Mi sifai kuwa napiga mziki alafu naonekana napiga mguu sina ganji. So the most dangerous thing in this world is being extremely popular and broke. That is dangerous.
Yeah.
It's going to lead you to depression. So mziki yetu tuko na ngoma kali buda, lakini utaona msee online anaweka ngoma moja ufala ati this is how what Kenyan artists do. Ama unasikia wasee wanasema ati oh, content. Hiyo jina si unaikumbuka kitambo ati ama artists wetu hawana content.
Yeah.
So unasema wasee hawana content na Burna Boy usikii kitu anasema. Davido usikii kitu anasema. Popcaan anaingia Pidgin English, haujui kitu anasema.
Audi,
But hata usikii content ya huyu msee. Huyu chali yuko na content yake ya Kiswahili, ni mtoi ametoka ghetto wapi wapi, anataka kumake dough. Na inakuwa ngumu kwa sababu already Kiswahili yake ya Eastlando imedharauliwa. So inafaa mimi niongee na Kiswahili ya Mombasa ndio niheshimike. Unaona? A lot of things inafanya muziki yetu inakuwa na problem. Ukabila pia. Na TZ kila mtu atasupport. Nigeria kila mtu atasupport mtu wao.
Yes.
Basi tutakuwa huyu jamani msapere, so wasapere wengi wata move towards his side. You know what I'm saying? That ama kuna ukabila na kuna ile pia unairobi.
Yeah.
So mse wa Kisumu, unakumbuka wase mmoja Cannibal na Sharama? Hao sio walikuwa noma.
You was for coast.
Yeah. Lakini Nairobi ni kama walifungiwa kiplani. They were never huge in Nairobi. So unaona kuna pia hiyo aspect ya uchali ametoka Mombasa. No, mziki ni universal. Kama unasikia Davido wa Nigeria na unasikia Popcaan wa Jamaica, kwa nini usisikie Cannibal na Sharama wa Mombasa?
Yeah.
You know what I'm saying? Ama jamaa they made crazy bad hits zenye mimi nasikiza mpaka saa hizi.
Yeah.
But kuna kitu ilikuwa inawakazia one way or another. I don't know why. Yeah.
Okay. Na nini, tukigo back to 2003, ulikam jua nini ilikuwa kusoma green card ilikuwa?
Nilikam chuo.
Yeah.
Nilikam chuo
Kuja chuo gani?
Nilienda North Lake, chuo moja inaitwa North Lake. Iko tu hapa down Irving.
Okay.
So nimekam chuo, of course kila mtu yuko na hope ya ameganji arudi home, unajua. But hapo unapata saa zingine you get caught up. Unapata watoi ni wa Amerika, wanaenda chuo hapa. Unaangalia, nikienda Nairobi ni job gani nadu, unaona hapo Nairobi ni kudiambo. So ndio maana tuko hapa 20 years old, 20 years old, 20 years later, and of course everybody yuko na dream ya kurudi mtaani.
On. Yeah.
Ukinipatia sahii mamita narudi home.
Yeah.
Lakini for now hapa ndio kuna jipa, hapa ndio job iko, watoi wako hapa, mtaani ni hapa.
Watu wao wanatoshanaje?
So nina watoi watatu, niko na moja anaitwa Amani, niko na Aisha na niko na Nia.
Oh, ni mademu wote.
Ni madem, mtoi wangu 15, 10 na 3.
Oh, okay. And so rewind back to his story. So ulikuwa unataka kustudy nini hiyo time? Ama ulikuwa una study nini?
Nilikuwa nasomea IT.
IT. Oh, okay. Yeah.
No.
Okay. So ulimaliza ama uliamua tu iko nini ukaanza kudo job?
Iko nene. See. So kitu na happen, nilikuwa naenda chuo na duwera. So ilikuwa hard kidogo.
Yeah.
So nilimaliza associate. Nilikuwa niende mwaka moja. Usikii budangu alikuwa msee wa chuo sana. Hata Kenya mi nilikuwa na rap F2.
So si unajua ma results za KCPE kwa nini, kwa chuo nje watu wanaenda wanacheki. Nimeenda wase, ndio jamaa uroga F2, lakini wanaona uchali yuko namba 2 chuo mzima. Ah, we DADDY V kumbe unatoshanishaga unasoma usiku.
Yeah.
Of course nilikuwa nasoma, budangu alikuwa msee wa masomo sana.
Oh, okay.
Na nilikuwa kole Kenya, nilikuwa nimalize miaka 2 niende JKUAT nifanye 1 year ni get degree IT, but vile nilirudi hapa tena nikarudishwa square one buda, tena nikaanza kuanza from the word go, unacheki.
Yeah. Oh.
So masomo labda nilisema iko nini, but mimi kuwa na dreams za kuendelea, I don't know.
Yeah.
Yeah.
But hiyo ni kitu nini, see around your time 2003 wase wengi sana walikuwa wanakam hapa alafu wanaenda hapo wamejoin military. Kwa nini hukujoin military?
Yeah, nilikuwa naenda kuingia military actually. Unajua wanakaa mkole, wanawambia ni aje, tunataka mjoin army, lakini buda yangu alikaa hivi akapima hii hesabu, akanipigia simu akaniambia, boss, vita Iraq imewaka moto. Si kulikuwa na vita Iraq hiyo time?
Yeah.
Tuliambiwa unaingia military buda, baada ya miezi 2 unaenda kupambana na hali yako Iraq. Buda aliponiambia hivyo nikafikiria, buda, mimi nimetoka Kenya, mimi nimekuja hapa kutafuta ganji, alafu tena niende kulipua na wasee.
Shida.
Ah, nikasema iko nini, wacha nikule vako.
Oh. Alafu nini? Tena interrupt wasee kidogo. Kuna vitu sifikiria ziko Afrika peke yake. Mimi sikuwa najua inzi zinakamia kwa dishi hivi.
Yeah, kuna inzi, tuko nje.
So mimi nilikuwa nafikiriaga sasa nikishia place kama ati nimeenda place ya nguvu ka Sankara hivi alafu nione kainzi na feel guilty.
Inzi.
Kumbe lami ung'ang'ana hizi na vitu kama sisi tu.
Ah, inzi tunapambana, mosquito ziko hapa hivi.
Oh.
Sasa ni summer.
Eh.
Kwa hivyo hata sasa tukikaa hapa hivi utasikia tumeumwa, lakini hapa hakuna malaria though. So utaumwa na mosquito vile zinajisikia, lakini malaria uchawi hakuna.
No, mimi sikuwa nafikiria ati kuna nini hivyo. Okay, so kuna base yako alijoin military?
Wengi
Eh, walirudi wako poa, ni maamputee.
walirudi no, most of them wamerudi wako fiti. But unajua ukienda military as long as uko kwa war hautarudi 100, unacheki. Lakini ni maboys tunaheshimu kwa sababu mi ni Mkenya ndio, unajua, lakini hapa pia ni home, unajua.
Yeah.
So wamefightia hii country na hii country imetupatia line, so lazima tuiheshimu, you know what I'm saying?
Yeah.
So maboys walirudi, most of them wamerudi, lakini unajua buda, ukienda tu war ukirudi hautakuwa 100. Umecheki watu wamededi, maybe umemada wasee, but most of them are okay. They're okay, they are social, si piga story, yeah.
No.
Yeah.
Okay. And nini boy unajua aliishia akadedi any Kenyan?
Sijui hata msee mmoja amedai.
Oh, Wakenya walirudi.
Wakenya wamerudi. Unless kuna wenye walikuwa places zingine simezei. But maboys wengi waliishia walikam. Yeah, walirudi. But Charlie hata kupigia story akwambia buda nilikuwa Iraq. Tumepigana nao se chuma chuma chuma. Bunde zinakatika. Inabaki sasa ni kuweka na mangumi.
Yeah. Na madaga.
So the stories are very zinatisha. No msee unapata maybe boys juu ya hiyo trauma alipitia pale Iraq, saa zote ana feel maybe yuko unsafe, unacheki.
Yeah.
So utampata yuko na chuma saa zote, yuko na chuma. Tukikaa hapa hivi tudishi kuna chuma, unajua chuma ndio kila mtu anayo America, but unajua hiyo vita of course itakuletea trauma fulani, unajua.
Okay. Acha tubonge juu ya States.
Yeah.
So kuna siku tumebonga na wewe alafu kani show that Wakenya wengi sana hapa husuffer from loneliness. Eh?
Loneliness, yeah man.
Yes, alafu nilibonga juu hiyo story kwa podcast.
Yeah.
Nilimention on Friday na kuna wase wakaidismiss.
Yeah. Wase wa America.
Wakasema hakuna, kuna waseka wawili wako States but mostly kwa wase wako Europe.
Yeah.
Wakutakuwaje na dono kuwe lonely. So when ni explainie cause when ndio bring up history ya loneliness.
Yeah.
Uko unamaanisha nini na Wakenya wako lonely hapa States?
Wacha nikuchekeshe.
Yeah.
So msee akuuliza ati unawezaje kuwa na do ukuwe lonely?
Yeah.
Hiyo inamaanisha hujai kuwa na do. Si ndio? Hivyo hiyo ndio thought mimi nilikuwa nayo nikiwa Nairobi.
I guess so.
Nilikuwa na feel niko na ganji ni kuwe lonely ama ni kuwe sad ama ni kuwe heartbroken. No, hapa America kuna everything. Ukiangalia hapa mahali tumekaa unaona watu kadhaa wanatembea hapa, si ndio?
Yeah.
But maisha iko hivi. America, loneliness iko. Unajua kama wewe ni mtu unafanya kitu na hustle, unafanya vitu zako, uende job, labda kama unaishi Mansolo, si ndio?
Yeah.
Urudi home, hakuna ati kama umepata nayo uko nje Njoroge ati mnapiga naye story. Wewe ukitoka job, wale mabest wa job, unaingia kwa ndaa yako, unakuja, unaingia kwa keja, unaingia kwa keja. So labda uende uone Iko Nini ama uangalie mamziki za Kenya, unacheki.
Yeah. Yeah.
But you have no people to always meet and talk and interact with all the time.
Yeah.
So loneliness at the end of the day, Buddha, inaletaga story mob, italeta depression, which a lot of people suffer from. But si ni Waafrika, unajua sisi Waafrika, mtu akiwa depressed,
You won't talk about it.
you won't talk about it, na utaenda ukata maji. Utakata maji every day. Unashindwa mbona kama unamwona Baesa daily. Zi, kama si ati anadunda, kama anaji self medicate. Kuwaka si kitu mbaya, mimi nawaka, unajua.
Yeah.
Lakini loneliness iko kwa hii country. Mimi personally, that's my view. Unajua watu wengine wanaweza kuwa with different views.
Yeah.
Mimi personally, maybe there's a time I was going through stuff. Unajua mimi naweza come tough ati hey, ni aje Daddy VZ.
Hey.
Sometimes you go through stuff. Kuna time nilikuwa depressed. Kwa sababu kwa one reason or another nilikuwa na mama hatuelewani.
Hapa.
Unajua shida mingi, nina watoi, lazima nihame niende kuishi keja yangu nini. Of course that is gonna lead to depression, ndio? So nilijaribu nikakaa nikafikiria. Dokta mmoja Mwafrika akaniambia, Buda, unajua udu nini? Una do ngapi? Nikamwambia niko na tudodo. Kenya iko aje? Nikamshow Kenya iko freshi. Aliniambia enda Kenya na usifikirie juu ya kesho. Buda, nilikaa na beste yangu moja nitoka Wesha, akaniambia hey, Buda ni aje tiko. Tiko siko hii ganji. Nikapanda ndege nikaingia Nairobi. From the first night nimefika Nairobi mpaka nitoke, I came back a changed man. Vile nilirudi America tena, shit, hiyo kitu imenihit tena. I'm like, no bro, I gotta change my settings and my life. So loneliness is there, depression is there, you know.
So swali na come to hiyo. Sawa, una do job, si ndio? Alafu na come home.
Yeah.
Kwani usikatie mademu wa States, mademu wa lami, mademu wa
Sa unajua kukatia madem, kukatia madem ni kitu inategemea age yako na level yako ya mind na thinking, unaona? So umeniambia ukatie madem, ukatiana na dem ama
Ukatiane na, unajua madem husaidia ku battle loneliness, eh? Unajua just having someone you love and someone who loves you. So kuna watu wanashindwa hivyo. Kwa nini?
Yeah. So unajua kama wewe ni binadamu, you're heartbroken, right? What ama mademu watafanya, they'll only make it easy for you to get by. But it's going to take you a while to get over it. That's why tuko na matherapists. Unajua? We have a whole lot of different ways you can be helped if you're battling either loneliness or depression. You know what I'm saying? So, yeah, of course, utaenda ukatie madem na nini na nini, but utakatia madem wangapi para ngapi? Kwa sababu kama unakatia dem, ndio yeye akufanye hiyo mindset yako ya whatever is going on with your head ikuwe good or cured, lazima kuwe mtu una like pia, si ndio? Na madem wako na shughuli zao. Na kuongea na madem vile umesema, ongea na Njeri, Wambui, Susan, whatever, Walami, lazima kuwe na do. Utaenda kuongea na madem hapa hivi unawabaya Fanta. Lazima kuwe na ganji. So at the end of the day, hiyo exercise itakuwa chapa, but also ina depend na wewe ni mtu aina gani. Yeah.
Oh, okay. Na unaweza describe hiyo like maybe kwa msee ajui life for many Kenyans wakiingia States and they are alone. How does that go? Like umeingia States, maybe uko na green card ama umekuja kustudy and you are alone. Haujui mtu hapa.
Yeah.
Accent yako ni funny in quotes.
Yeah.
Kunaendagaje?
Mi naweza kuambia story yangu. So unajua mi nikamia Dallas, kashuka hapo hivyo. Nilikuwa nafikiria Amerika yote ni kaa New York.
Mm.
Kwa nafikiri tu kila mahali kuna mabuilding, eh. So nimefika hapa hivi, hiyo siku ya kwanza nilikuwa naishi na bro wangu. Bro wangu anaitwa Frankie Paul. Actually bro wangu ndiye aliniintroduce kwa hii Iko Nini, you know. Na mimi ni fan, mimi huangalia nearly all the interviews.
Yeah, asante, asante.
Yeah, so nilikuwa naishi na bro wangu, eh.
Yeah.
So bro wangu hiyo time alikuwa mari mlami. Dem moja mpoa sana. So unajua nimekam, nakumbuka siku ya kwanza nikakuja, mi nilikuwa mtu najulikana Nairobi, you know. So maboys buda, magari zimekuja nje ya gari, bima, masido, nini. Wase wamekuja kuniambia, "Hey, buda kari ka barbecue kakafanywa." Nikasema hii mtaa inaweza. Lakini nikatest food, food kwanza ikanitestia funny, manyama choma niko like, nyama choma ina taste funny kidogo. Kaingia chuo. So unajua mimi nifikiria unakuja hapa una majob zimejaa nini nini. Kwanza vile nimefika hii mtaa yangu, hii mtaa vile unaona hujaona basi hapa.
Yeah.
So kama una hizo siku Uber haikuwa. So kama every day ilikuwa uombe ride kwenda chuo. Ni aje, can you give me a ride? Unajua? Lazima uombe ride, unaomba ma ride. Alafu after a little while ndio unaanza kupata mavitu labda masosho, unafundishwa kupeleka gari ndio upate DL ya hapa. Then unaanza kumove. So unajua movement ya hapa, unajua of course tunasema land of the free.
Yeah.
Lakini hapa kuna laws buda. Huwezi piga pombe ulewe uingie kwa barabara upeleke gari. The fact ni ukunywe pombe upeleke gari hapa, karao akushike unapata DWI. DWI wewe kujitoa kwa hiyo noma ita cost at least 10,000 or more.
Ni driving while intoxicated.
Driving while intoxicated. Na karao hapa hawezi kusimamisha tu for nothing. Unajua ndio wanajaribu kumada hii discrimination and stuff. Kwa sababu kama naweza kusimamisha for nothing, naweza kuwa tunatoka hii club, karao mzungu akue pale hivyo aseme we simama.
Yeah.
No, lazima atafute makosa, lazima niseme light haifanyi, registration yako ina shida.
Yeah.
So si unaona unaogopa.
Yeah.
Unajua umetoka unajua una try kuishi vile ulikuwa unaishi Nairobi, lakini lazima uta slow down.
Yeah.
Wase wengi wamerudishwa mtaani juu ya hizo ma DWI jo. Yeah, sana jo. Kwa sababu imagine si tuko hapa hivi tumechill.
Oh.
Msee akamu akate maji na iko na mtoi.
Yeah.
Aingie kwa gari yake anaishia. Anapeleka mtoi home. Yeye ana feel yuko sober. Karao akimsimamisha. Msee, hiyo ni felony.
Oh.
Yeah, that's a felony. Hiyo ni dangerous. Unajua hao machali wanaangalia kama with a child.
Oh, driving while intoxicated. Ni felony.
Yeah. But driving while intoxicated, mara ya kwanza, yeah, ya pili misdemeanor, ya tatu felony.
Peke yako ni misdemeanor. Oh.
So vile Trump ameingia, ama gava hapa inasema kama uko na green card na uko na felony wanaweza kurudisha mtaani. So unaona lazima watu wakae rada, lakini wengi wamerudishwa home though.
Unaweza patia mse bibi understand difference ya misdemeanor na felony.
Misdemeanor tu ni it's just like a small crime.
Yeah.
Unaona? Misdemeanor ni sasa unaona hii pombe yangu.
Yeah.
Sifai kutembea nayo huko chini. Nikionekana na kunywa pombe huko down nitapewa public intoxication.
Yeah. Hiyo ni misdemeanor.
Hiyo ni misdemeanor.
Small crime.
Small crime. Felony sasa ni baba yao, crime kubwa. Umefanya mafraud, umefanya nini nini nini, hiyo saa inakuwa felony. Na
Alafu felony hapo waga serious design hata huwezi vote, si ndio?
huwezi vote. Some felonies huwezi travel. Huwezi travel kwenda other countries.
Yeah.
Hizo ni kama violent felons, unacheki. So
Hawezi travel kwenda another country.
countries zingine kama
Hata ka hiyo country haijali, juu ka Kenya haijali.
bado huwezi toka America, ikubali utoke.
Oh.
Kama wewe ni violent felon you cannot travel to another country. Lakini kama wewe ni felon wenye wanaona unaweza toka, watakupatia probation.
Wanaona wakianza umeanza kuwa na adabu adabu wanakuacha.
Yeah.
So America kila kitu inakufuata.
Yeah.
Unaona? Kama mimi siku ya kwanza nimekaa nimefikiri niko mtaani.
Mm.
Acha nikupigie story, nimepata best yangu inaitwa Mana Rafo.
Mm.
Mabest wangu kutoka Eastleigh. So tuko downtown Dallas, tumetoka kudunda. Club moja ilikuwa inaitwa Nairobi kitambo.
Mm. Mm.
Sasa mimi nimesikia kunyora, nikamwambia best, hey, buda jo. Mimi sikia kunyora.
Mm.
Siko parking lot, maboys wameniambia, "We buda nyora." Sasa mimi nimeenda kunyora mbio mbio ndio tuingie kwa gari tujikaa.
Mm. Yeah.
Buda nikinyora tu hivi makarao watatu ndio wametokea.
Jiji lights.
Akauza, "Is that what y'all doing in Kenya?"
Alikutolea hizo?
Kwa sababu sikuwa na idea hapa, I'm so new, nimekaa wiki 4.
Mm. Mm.
"Is that what y'all do?" Ah, nikasema man, nilikuwa nimesikia kojoa jo. Unajua hapa hivi law ni law, umeshikwa kunyora.
Mm.
Huyo msee alinipea ticket ilikuwa $350.
Mm.
Sina job, sina anything, lakini maboys wangu walilipa.
Mm. Yeah.
That was crazy, unajua kwa sababu wewe una feel Kenya unaweza sema ambia msee, ah, wewe makamao bana nisamee ni siku ya kwanza.
Yeah.
Kuna ile discussion. Hapa hakuna discussion. Umefanya makosa, unapewa ticket, uende kotini.
Mm.
Enda kotini uongee na judge, judge amue vile unataka, si ndio? Ama enda kama ni ticket ya kulipa uende ulipe.
Mm.
Lakini ukipewa pia ticket usiende kotini, usifanye nini na nini, hiyo inakuwa kunaishwa kuwa warrant of arrest.
Mm. Mm.
So gari yangu wakipunch in nyuma wanaona jina yangu, jina zangu zote.
Mm.
Wanajua mimi nina mashida gani, nina crimes gani.
Yeah.
Hiyo ndio itadetermine kama maybe atakusimamisha ama kama utakuwa mdangerous ama nini na nini, unaelewa?
Yeah. Yeah.
Yeah.
Oh, so ulifikishwa kotini baadaye?
Ah, tulienda tukailipa, hiyo ilikuwa tipu ya kulipa.
Mm.
Ningetaka kuicontest, niseme ah, zizi sitaki story, ningeenda of course na tunge contest.
Mm. Yeah. But hiyo ni shida juu ya shida. Mm.
Yeah, but sasa tu nilikuwa watu wengi waliniambia usilipe, but nikafeel msee, mimi ndalipa hii tiko.
Mm. Mm.
Tulienda downtown Dallas na best yangu ma tukakanza hiyo tiko na story kaisha.
Yeah. Alafu kwanza si hii ulikuwa lucky juu ukinyora kuko na mtoi. Si mtoi akipita hapo ukinyora, si inaweza kuwa pia sexual offender, unaweza kuwa
Inaitwa indecent exposure.
to a child ama? Hiyo si ni shida hiyo.
Yeah, but lakini sio unajua kabla karao akupatie tiko kaa hiyo,
Mm.
saa zingine lazima akuwe tu mtiaji, unaona?
Mm. Mm.
Yeah, mara moba watu wataka kukupeleka kwa hiyo level mbaya hivyo sana.
But by accident na pia, lakini mtoi akuona alafu kwa mtoi mtiaji aseme nimeona deki yake, inaweza kuwa ni shida, si ndio? Ni poa tu yani place ka States usitoe deki yako nje ovyo ovyo, si ndio?
Ni poa tu. Yeah, of course.
Inaweza kuletea shida zijuani.
Hiyo itakuwa noma, yeah. Hiyo itakuwa gwan.
Oh, na ni nini? At any point ukiwa hapa uliwahi feel like maybe nafaa tu kurudi Kenya? Siku za kwanza kabla hujae. Mm. Nini ilikuwa shida?
Kuna siku nililia jo.
Mm.
Kwa ile loneliness, umeboeka, hauna wera, umekaa tu kwa keja,
Yeah. Mm. Mm.
unajaribu kati ya dem, dem anakuuliza, "Do you work?"
Mm.
"Do you know I'm going to school?"
Mm.
Kwambia bye.
Yeah. Shit.
Buda una form.
Mm.
Hauna form, kaa mbele jo.
Mm. Oh. Hiyo ilikuwa like kwa umekaa hapa for how long? Ama less than a year?
That's than a mamiezi.
Mm.
Yeah, mamiezi kadhaa.
Oh. So hii loneliness kwa msee bado haja understand.
Yeah.
Unaweza explain aje? Cause yes, una work the whole day, hauna time ya kuinteract na watu.
Yeah.
Unaweza kuwa na do,
Of course.
basi kuna Wakenya wengi saa hizi.
See, loneliness iko, people feel lonely. Lonely is when you don't have nobody to talk to, nobody to turn to, nobody to do stuff with.
Yeah. Mm. Mm.
You understand? So kila mtu ana njia yake ya vile anaishi life yake. Mi vile nimeishi, mi nimezaliwa Eastleigh.
Yeah.
Nimezoea buda nikitoka hapa niende primary nikosomea Ainsworth. Nisome kutoka hapa mpaka chuo.
Mm.
Ah, nimesalimia fundi wa viatu, mama Moshangi, hey, habari.
Mm. Mm.
Unajua, like you interact with so many people, you feel, unaenda chuo labda unapata kauzi, mwizi mwizi.
Yeah. Mm.
Jamaa amepelekwa teke, ameshikwa, amechomwa.
Yeah.
Sasa unajua you just used to so many things happening.
Human interaction.
Human interaction, correct word.
Mm.
Kwa sababu buda, mi niko kwa hao, unatoka kwa garage yako, unaenda, unado job, maybe unakaa tu mahali pamoja, unafanya fanya job, Unatoka kwa hiyo gari, una drive tena mpaka kwa nyumba yako.
Yeah. Mm.
Hakuna mtu utaongea naye apart from uongea na masimu or something like that, you know?
Yeah.
Yeah, so loneliness iko na inategemea vile mtu mwingine anaiangalia. You understand what I'm saying?
Oh, ushaona wasee wamejihurt je hiyo like wa Kenya?
But yeah, of course. Of course. Kuna wase wamejimada wengine, kuna wase unajua, but kumbuka kuna difference between loneliness and being depressed.
Yeah.
Ushaikuwa depressed kwa life yako?
I don't think so. I've been unhappy, but sifikiri nishaifika depression.
Unhappy.
I feel like I'd be doing an injustice to depression nikisema nishakuwa depressed. I go through my phases like every 2 years, 3 years. Mu go through phases where I just want to be alone, don't want to talk to anyone. Hata kuna time ile si interact na hata nimemarika but sibongi na wife vile nafaa kubonga na yeye.
Yeah. Yeah.
So I go through those, but I always feel like nikizipatia jina depression, nitakuwa napatia depression, nitakuwa nime reduce to such a low level. Because what I hear people talking about depression inakuwaga, I don't know.
Hapana.
Ama hiyo ndio depression.
Kitu hiyo ni depression.
Okay.
If you want to be all by yourself, you don't want to talk to nobody, you just don't want to deal with nobody, you only see darkness, that's depression, buddy.
Yeah. Yeah.
But unajua tunaogopa hiyo jina. Kama wewe unaogopa hiyo jina.
Yeah.
Mimi nishakuwa depressed. Na kitambo nilikuwa mtaani. So unajua saa ingine tuna feel, oh, depressed is for the weak. Mimi hata social media naenda niseme I was depressed, and when you're depressed sometimes it's the time you look the happiest.
Yeah, najuaga hizo. Yeah.
Kwa sababu you're trying to make yourself happy. Me, I was depressed, nikatoka hapa hivi nikaenda Montego Bay, Jamaica, nikaenda kula hip huko, tindi na reggae Sunfest vile Buju alikuwa ametoka jela.
Yeah. Jela.
So I was trying to make myself happy. Depression hata madhako, bradhako hawatajua. They don't know you're going through the stuff.
Yeah. Because depression inanikumbusha who say wa Linkin Park, Chester Bennington.
What's Uh-huh.
Unajua ule lead singer. They took a photo of him a day before he killed himself na alikuwa amecheka mbaya.
Yeah.
So iko kama ukasema sometimes the happiest person in a group is the one the most depressed because you are compensating for your sadness.
Yeah. Yeah. Kuna uchali mwingine pia alikuwa na ni mzungu wa LA.
Yeah.
Alijimada, alikuwa, yeah, Robin Williams kabla dedi.
Who comedian? Robin Williams ama?
Nilikuwa Los Angeles.
Yeah.
So niko LA, tulikuwa mimi, Christian Longomba na Kanja. Unajua Kanja?
Yeah, King Kanja.
Tulikuwa na Kanja na Christian. So tumeenda kwa Robin Williams. Kuna mother mmoja, huyu mother yeye ndio Tupac alikuwa anaishi kwake.
Yeah.
So tulikuwa tumeenda kwa huyo mother. Huyu mother alikuwa best yake na Christian. So tumekaa tu hapo LA, tumefanya mambo yetu. Out of nowhere Robin Williams akatokea. Watu wako excited, hey, Robin Williams. This is maybe 1 or 2 weeks before Charlie adedi. So man, I'm just in the neighborhood, I just came to hang out, whatever, whatever, whatever. Hiyo hao ilikuwa na watu wa power. Nikapata pia na chali mwingine. Huyu chali alijimada, but on that day nobody knew what he was going through.
Yeah. Yeah.
Alikuwa chali tu amefurahi. Haya, nikapata na best wa Tupac. Mimi ni mtu wa Tupac, nilikuwa napenda Tupac. Nilipata na chali ananiambia, "Man, I'm Tupac's best friend." Sema, man, huyu chali ananitoshanisha. Mimi naona huyu chali ananipima.
Yeah.
Huyu jamaa tumeenda naye, tumetuliza, tumevuta fegi nini, tumetuliza. Huyu jamaa hata hakuwa na ndaya, amepanda bua ameishia. Si mimi najua ule boys alinipima. Nimerudi mtaani naangalia Netflix. Guess who I see?
Oh boy.
Huyu boys akiongea juu ya Tupac. Sasa nasema shit, nimekaa karibu na Tupac hivyo.
Oh.
Kwa sababu that is the closest you can get to Tupac, you know? So basically hiyo night unajua tuliona hiyo Robin Williams na hata Kanja I think alipigwa. Mi hata sikushughulika kupiga naye picha, imagine.
Yeah.
Sasa niko like, ah, it is what it is. A little couple of days later msee akajimada, man. That was some sad shit, yeah.
Oh.
Sad shit.
Alafu nini? So hii country musemaga nikiwa from the outside looking in, I always say it's a country of extremes, eh?
Uh-huh.
So some Kenyans wale ushaiona ukakuwa like, wow, this country can be good to you. Like ushaona Wakenya wale wameachieve vitu zingine zile ukakuwa proud.
Of
Of course we mwenyewe tutabonga juu yako, But Wakenya wengine wale umeona kuzi country najua like your wildest dreams can come true, si ndio?
course. Wakenya 100%.
Yeah.
Mi dream zangu zilikuwa kumake muziki, sikuwa na doa ya kumake kudu ngoma Kenya.
Mm.
Nilikama hapa, tukapatana Kilimanjaro, tukamake muziki pamoja.
Yeah.
I really wanted to tour, do shows, I did that.
Mm. Yeah.
Nimetaka kwenda macountry, nimeenda Jamaica, nimeenda wapi wapi.
Mm.
So hiyo ni dream ya mtoi amezaliwa Eastleigh.
Yes. Yeah.
Unacheki, si ati budangu hakuwa ati amesota.
Mm.
Tulikuwa tu sawa, lakini it was a dream, bro.
Yeah.
Na hiyo dream Mungu ametubariki. Tunaweza wish wasee wetu wengine wangekam Stato ama tungeunganisha wasee wengine wengi wakam, lakini kuja hapa pia ni unaweza fanya kila kitu, ni kismat tu, kismat ya mtu.
Yeah. Mm.
Lakini God unajua, anajua destiny ya mtu.
Mm.
Semekana hapa ndio utaenda hapa, hapa ndio utaenda hapa.
Mm.
Unajua nimeona wasee, angalia Lovi.
Yeah.
Lovi is my friend very much. Uchali church yake big time.
Mm.
Unaona, alikam alikuwa na dream ya kuhubiri injili ya God. Lovi hata akikuwa Longombas ni msee bado alikuwa ana injili.
Mm.
Longombas wakienda show kama walikamia hapa I think New Year a couple of times.
Mm. Mm.
Lovi, Christian Masengo watakaa wapige magoti waombe Mungu Buda na waende wakuchapie mziki.
Yeah.
Yeah, so angalia Lovi, kuna wasee wako na makampu bigi bigi hapa hivi, kuna wasee wamesoma, kuna madokte, kuna manasi, kuna mainjinia.
Mm. Mm.
Hii ni nchi ukiamua kujituma
Yeah.
and you get the right connections itajipa, lakini na ni nchi dangerous pia, very dangerous.
Mm. Oh. Mm. Unamaanisha?
So unacheki kitu kaa kiroro, drugs ziko available sana.
Mm. Yeah.
Unaona watu wanakula matembe hapa.
Mm.
Kitu yenye imechapa watu hapa hivi ni alcoholism.
Mm. Yeah. Nasikia Wakenya wana struggle nayo sana.
Yeah, we Kenyans are struggling na pombe kwa sababu culture yetu, mi si ati na diss wa Kenya, unajua.
Mm. Yeah.
Mi huendaga nasema of course hii kitu ni noma. Unajua alcoholism sio fikiria ati alcoholism ni uamke saa 1 asubuhi ukunywe.
Yeah.
Unajua tuko na functional alcoholics.
Mm.
Mi hukata maji.
Mm.
Weekend mingi utanipata nakata maji na kula happy, lakini pombe lazima ukuwe na cap yake.
Mm. Yeah.
Unajua kama imefika saa 8 usiku hapo, unajua club zinafungwa saa 8.
Mm.
Mi ikifika saa 8 najikata home. Naweza enda after party once in a while,
Mm.
lakini utapata kuna wase Kenya tuko na shida maybe ya binge drinking.
Yeah.
Binge drinking ni aluta.
Mm.
Kwa sababu buda umeanza kunywa pombe saa 9, ukunywe mpaka saa 8, alafu tena asubuhi ifike, alafu asubuhi utoke uende ukunywe kwa nyumba ingine.
Mm.
Unajua hapo you drink and become numb the whole day, kesho imededi.
Yeah. Mm.
So alcoholism imetuumiza. Mi najua keja fulani hapa mtaani, wasee kawa 8 wote wametupa famili zao, ni kukata tu maji, wachange bao mbao 2020 lika, pombe iko everywhere, si hapa nyuma.
Yeah. Mm. So any job.
Hawaendi job,
Ooh. Yeah.
hawaendi job, watafanya tu job za mkono mkono hapa na pale, but yeah, paka wengine hata mapero zao mabesto wao huenda mtaani wanauliza, uliona, ushaona, hatujaona Mike miaka 2.
Mm. Just enough to earn money to drink. Mm. Mm.
Mike anakata maji kila siku jo.
Mm. Mm.
Unaona? Like Keroro kwetu reason na reason, I think nilikushow hii story.
Mm.
The reason tuko na shida ya pombe Kenya ni kwa sababu sisi pombe ni a sign of prosperity.
Yeah.
Ukiwa mtoi vile nilikuwa nakucheki tukicheza mabano nini, tuko watu wadosi walikuwa na do
Mm. Yeah, wanakunywa.
park gari pale nje, gari inaoshwa, nyama choma, alafu cheki advertisement mbili mbili kama kawaida Tusker Export.
Mm. Wakikunywa. Mm. Mama imara kama simba.
Sasa budo, ukikunywa pombe kila siku you gonna utajipata unategemea hiyo kitu.
Mm.
Ukiambia mtu akunywe, unajua America huwezi weka advertisement ati mbili mbili kama kawaida kila siku.
Mm. Yeah. Yeah.
Buda, hiyo ni noma, hiyo ni kukaranga watu, but unaona ni culture yetu sisi.
Mm.
Kunywa pombe is not bad at all, but lazima everything in this life you have to have control of it.
Yeah. Mm. Mm.
Na mi sikuwahi dhani kutakuwa ndawaisema kitu kaya ati pombe inaleta noma. No, me drinking responsibly, I'm cool with that.
Mm.
Kama mtu ashainiona nimewaka, ndio, of course ndawaka.
Yeah.
Siambii watu wache kuwaka, Lakini tukue tu wa responsible. Usikate maji ushinde kwenda job kesho. Usikate maji. Of course saa zingine unajua watu waenda kuwale kakaboda uko maji unapeleka ndae nini nini nini, you know what I'm saying? Lakini sasa kuna mauba nini nini nini.
Yeah.
Lazima tukue wajanja jo. Hatuwezi angushwa na hii kitu inaitwa keroro. Yeah, lazima tu prosper. Keroro itafanya ukidrive gari na wewe ni umekunywa pombe, wewe ni weapon kwa watu wengine.
Yeah.
Mtu anaweza feel like niko so much against keroro, but pia mi imeni affect in one way or another.
Yeah.
Watu napenda maybe wameingia kwa hiyo kitu. Unajua?
Okay.
Na it's
Na pia ulikuwa na kuna story ulimention ya time ile tukibonga kwa phone. Unasema juu ya Kenya either wamededishwa juu ya love ama wameenda jela juu ya love.
Yeah.
So utapatia na examples kadhaa za hiyo story.
So unajua kitu ina happen? America ni nchi watu wako to themselves, si ndio?
Yeah. Yeah.
So unapata chali amependa dem, anafanya huyu dem kila kitu, si ndio? Hapa hivi tuko na mamchuma, si ndio? So unapata maybe dem amepatwa kimangwa na msee, ama msee amepatikana na dem fulani, which is very very wrong, I feel like.
Yeah.
Kama unakatia watu, katia madem, hata katia madem wenye hawana wasee.
Lakini unaweza jua pia kuna time huwezi jua deme kaja kuambia haja kuambia.
Yeah. But kuna Mkenya, sijui story yake fiti, but najua alipatikana na kadem fulani Keja. Manzi yake akampiga chuma na akadae.
Oh, Manzi ndiye alimpiga chuma?
Manzi Mkenya.
Manzi Mkenya? So Manzi Mkenya iko ndani saizi.
Yuko net, yeah. Tule unajua ile
Oh. Na alidedisha dem pia ama alidedisha tu chali peke yake?
zi. Huyo dem yuko. Huyo dem yuko.
Zi ndo huyu dem alipatikana naye yuko bado.
Ah, yuko.
Ni Mkenya pia ma?
Ah. Sidhani Mkenya, nadhani Mwamerika.
Yeye alikuwa
Ni story sad, lakini situations za hiyo you're so much codependent on each other.
Yeah.
Unajua Kenya kikasikiana na wife, si utatoka uende kwa maboys, pigie story ya kata maji, rudi nyumbani, nini nini.
Yeah.
Utapata labda huyo chali na demo anatumia gari same, wanakosana bado wako tu hapo kwa nyumba, hawana mabeste wa kuinteract nao. Suzy anataka kupigia Sharon simu amuongeleshe vile yuko amekatika ama buda hazi yake amefanya. There's no outlet. Vitu zina boil down na watu wanaumizana jo, you know?
Oh, okay. Alafu tuki go back to music, kuna time ume make my headlines.
Yeah.
Story ilikuwa ulikosana na watu wa The Beat. Na hii story waga ni controversial juu kulikuwa na story ya payola that was involved. So mimi, payola is where paying for airplay.
Payola nini? Oh, okay.
So from the outside looking in, me, I'll be honest, sijaifikiria that The Beat kulikuwa na a need for payola. And by The Beat I mean DJ Pinye na pia Arthur. Sijaisikia anywhere that they wanted to be paid. But vile nilisikiaga story yako, nilisikia someone wanted to get paid. So what was the story?
Yeah. So naona mimi nimekaa America, nimedungoma. Kachezwa The Beat mara moja mbili.
Yeah.
Kwa nimetuma boy wangu aitwa Nemu, alikuwa amepeleka muziki The Beat, you know. So mi ama boys nikaambiwa kuna boys amesema mtume ngiri 10, it was $100, ama ngoma isimamishwe.
Okay.
At that age, you just feel like, man, why are these guys picking on me? You know, if I'm a Kenyan, just because I'm not in Kenya, why are you asking me for money to play my music? You know, that's how I felt.
Yeah.
Hiyo chapa ningewapea, but nili feel like staki. So nikaambia, hey, kama utoi hiyo chapa, then ngoma itachujwa.
Yeah.
Kasema chuja basi, ni sawa tu. Of course it was a very big decision I made. Ningeacha, maybe the song will be way, way bigger, but I felt some type of way.
Kabla uendelee, wacha nikuulize. Ulikuwa 100% sure boy wako kuna kucheza? Kusikia boy wako anaweza kucheza, kwambia sasa nataka do, na kumbe hakuna mtu anataka do.
Z.
Uliwahi confirm that?
Si confirm.
But ni boy naamini na ni boy mi huongea naye mpaka saa hii.
Okay.
Ni boy tumesoma naye kutoka standard 1 mpaka standard 8, standard 8 mpaka form 4. So huyo jamaa sidhani angenipima hivyo. Na after hiyo chapa ikutuma ngoma ilitolewa anyway.
Saka. Oh, okay. Yeah, oh, okay. That makes sense. So nani alikuwa anafaa kureceive do? Pinye ama
I believe ni boys moja sijui, maybe Arthur or some shit, yeah.
eh. So yeye alikuwa anakuambia nani alimuitisha do?
Aje?
Nani alimwambia like toa do, ilikuwa Arthur ama ilikuwa Pinye?
Aliniambia tu the beat imesema toboka.
Okay. Ukasema z.
Nikasema zi.
Yeah. So this is around which year?
Siku kama 208 ama ngapi? 07, 08, 09.
Okay.
Yes. I'm not very good with years, yeah.
Yeah, I understand.
Yeah.
Then baadaye inasemekana kuna vile ulikaa mka interact na Pinye.
Yeah.
So hiyo ili happen aje? Like Pinye alikam US or Dallas?
Pinye alikuja Dallas. Alikuja Dallas Memorial Weekend.
Oh, okay.
So nacheki mimi nilikuwa nafanya concert hiyo weekend, yeah. So mi nikamuuliza ni aje buda. I was a little angry. I wasn't trying to be violent. Kamuuliza ni aje msee? Akanishow, ni aje buda. Nikamuuliza mbona mnanitisha chapa kucheza ngoma yangu? Akaanza, what are you talking about?
Oh, akakuuliza hivyo?
Akaanza kuona ni kama ana jam. Mimi nikamshow buda usinishautie. Mimi si wale maartist unanyanyasa mtaani, mimi nakuta war. I was pissed. You know? Na akaanza, I don't know what this guy, akaanza nikana tupa tupa mkono amejam. So I think in the mix whatever was happening, I think maybe nilimpiga mbao mabuti akakimbia kwenda huko kwa pale wasee, kwa crowd. It was unnecessary to be angry, but mi nilikuwa na nimejam pia kwa sababu na feel like kwa nini unanisimamisha kuhustle kumeganji, lakini huko America hapa unataka kukama hapa kumeganji.
Yeah.
Si kama mbaya kuwe mbaya side zote. Kama hutaki ni hustle side yako, wewe kwa nini unakuja ku hustle side yangu?
So bado aliweza ku DJ that day?
Ali DJ haikuwa incident kubwa sana.
Yeah.
Kina Jago walikuwa hapo nani, lakini unajua wasee wengi walikuwa wamemwogopa hizo siku. Yeye alikuwa ni ka god fulani. Unajua ungepigia msee aongee mbaya juu yake, lakini the guy was like, I just felt like he did not have to control what is going on musically.
Yeah.
Ange choose that, yeah, like, this can play, this can play. But mi sina noma na Pinye, tulipata naye Carnival. Tulikuwa tumeenda na Easy B, I think ilikuwa Super Soul or some shit.
Yeah.
Nikampata nikamwambia, Buda, mi sina noma na, me I'm chilling, life goes on.
Yeah.
But I still, sometimes you can forgive and not forget.
Yeah.
I still feel like he didn't do justice to the Kenyan music.
Oh, okay.
Yeah.
Hii ni interesting sana ikicome to the legacy of DJ Pinye, because that always comes up.
Hakufanya justice.
Kuna wase wanasemaga he did enough, and there are people who say that he is one of the reasons that stifled the music industry.
Z. But you see, hiyo time ya kina Pinye, whenever this guy was doing the beat, there was not too many outlets for these young artists.
Because yeah.
You know what I'm saying? So kama outlet ni wewe na unataka kucheza tu the same songs, same artists. Hiyo time ni kama tulikuwa na maartist wa 10 wa Kenya. Unaikumbuka? Tulikuwa tuna the same artists, wale tu wa 10, hao ndio walikaa hapo for 7 to 10 years.
Yeah. No?
Na hiyo imeleta blunder kwa muziki yetu mpaka leo. Very big artists, big musicians hawakuingia kwa market kwa sababu kuna mtu alikuwa amecontrol hiyo bubble, which was pathetic.
Yeah. But at least nini ikakuja internet ika
I'm pretty internet imefanya wonders.
yeah.
Si hata jana niko kwa gari yangu nilikuwa naona nasema hii ngoma sijui kwa sababu if I say Kenyan music itacheza ngoma moja alafu itaendelea itaniletea muziki, ngoma zingine, yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, msa anabonga juu Usherati. Usherati iko membamba sana.
Usherati, yani nisema I like the song.
Yeah, Usherati I think it's like close to 2 years old if I'm not wrong.
Oh, for real?
Yeah.
Damn, niko nyuma jo.
Ah, but ni poa that tuna
Niko
Unaicheza. Alafu nini, so footing yako ulienda kipataje ndio uka go fully American? Kwa saizi unaonga ile majuzi nikiwa enjoy nikisema nyinyi Americans kabisa, cause mko kwa ndae jo muongeza AC na shindwa sema weka AC kwa si mzime AC jo, kuna baridi.
Yeah. Hata sahii nasikia joto kinyama.
Yeah.
Eh.
So at what point did you feel like this is the country for me? You come to States.
Unajua every day kuna ile shimo, kuna void fulani yenye inaweza filiwa only na Kenya.
Yes.
But unacheki saa hii buda, madhangu iko hapa hivi bro, kuna watoi, niko na watoi wawili na Mkenya mmoja na Mwamerika. Kuna ma nephew, nieces. So like niko na familia kubwa hapa na Amerika ndio imenipea line.
Oh, okay.
So buda, kama imagine sahii nimekaa miaka 2 sijaenda mtaani. Si kwa kutaka, ni kwa sababu ya shughuli, take care of watoi wangu, job, biashara, nini.
Yeah.
So
Na Buda iko wapi?
budangu alidie maybe yeah, he was only 55 years old.
Oh, iza.
Budangu alikuwa anado job Kenya Commercial Bank. Ski akasema anaumwa na mgongo jo. So vile alisema anaumwa na mgongo, tukampeleka OC hata kabla afanye operation. Nakumbuka hiyo siku nilifanya job, nilikuwa proud, niko like nalipia buda chapa afanye operation. Unajua na feel like I'm giving back to my dad.
Yeah. Hiyo time uko hapa States bado.
Nilikuwa steto. Asubuhi mother akanipigia simu, na si unatuma simu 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 simu, niko ni aje nimepigwa 10 missed calls. Kidogo nikaambiwa mother akaniambia kujeni home, buda ni msick. Mother yangu akaniambia na Kikisii. Akaniambia, hey buda, mbona nikudanganya mtoi wangu? Si buda wako amededi. That was the saddest day of my life. Nilimake hata ngoma moja inaitwa Dear Daddy. Yeah, ni kama Fallen Soldiers lakini na Kiswahili.
Yeah.
Hiyo ngoma nilimake yote nikilia. Lakini ni maisha, sasa nishazoea. Legacy yake inaendelea kushine.
Yeah.
Yeah man.
Na nini, 'cause kama mother iko hapa, mother alikam baadaye.
Yeah, mother alikam baadaye. Juu mother tulikuwa tumemsakanyia visa akam tu round, unacheki. Kama cheki ma grand kids aishie.
Yeah.
American Embassy wakamnyima visa nini ah. But unajua kama wewe ni Mwamerika ukifailia parent wako in like a year anakam. Unajua unamfailia tu paperwork na anakam. Anakam legally na green card.
Yes.
Sasa hakuna kupembeleza mtu, ni sheria.
Oh.
So hatukuwa tunataka kudu hivyo, but we had to for her to come here. Akakama hapa, akacheki cheki surroundings, akasema hii place inakaa fiti.
Wacha pia mimi nibaki hapa.
Tulikuwa tunaishi Buru, alikuwa amebuy apartment. Juu sasa Buru unajua hiyo hizo cage alikuwa na feel ni kubwa, kila mtu alikuwa amehama.
Yeah.
So she was okay. Alafu akakuja hapa kwanza akacheki cheki life vile iko. Alafu akasema hey, wacha niende home. So vile alienda home aka miezi 6. Unajua green card more than 6 months inaweza katika.
Oh, okay.
So nimempigia, hey, mom niaje, unajua tiko ya kurudi hivi ni leo. Aliniambia ah, msee mimi sirudi jo.
Yeah.
Sirudi kwa hiyo utiaji. Kuna mtu anapenda hii weather, saa ingine ni extreme, you know what I'm saying? The weather is extreme saa zingine. Of course ni mother amezoea kuongea na wamama wengine. But sasa ni kama amezoea, but pia unajua amechoka, yeye yuko ready kurudi mtaani.
Yeah.
Yeah, hii mtaa kwa watu wazee ni hard bro. Juu kama hana ndae, so lazima angoje maybe buya job, akitaka kuishi hapa place, mimi ndio nampeleka. Lakini yuko comfortable.
So yuko akiwa hapa anawaka?
Anadu job eh.
Okay. Kuzio ndio kitu moja mi feel, I think nilikuwa nabonga na wife na nilikuwa namwambia juu ya a few of the things nimenotice States, nikampatia example ya niliona mother fulani mzee kabisa akiwa pale Walmart, na nikamwambia like to me that was good to see, cause mu feel like a lot of African old people in Africa au accept death, cause when you stop Having anything to do, you just stay the whole day.
Anadu. Walmart, yeah. Hiyo ndio.
Si ati juu umeretire 'cause hauna do, but you're relying on other people, but nika ume accept death, nika 'cause hauna purpose, hauna nini.
That is true.
Na feel kama countries kama hizi kupatiaga hiyo purpose, especially kwa ulizaliwa hapa, ile way you are used to the weather and everything, it gives you some sort of reason to wake up in the morning and you know.
Yeah. Yeah, amefurahia. Unajua kama anafanya job ana make chapa yake, hata kama si millionaire, unakuwa na purpose ya kuamka kufanya shughuli nini.
Yeah.
But again, talking about Walmart, sisi wase tuko hapa, si usemaje? Ah, buda, unajua lazima jo hustle usave ganji nini. Hautaki kukuwa mbuda mzee anado job Walmart.
Yeah, ukiwork. Yes, najua.
Si utaka tuzeeke, tuko tunaenda ma vacation London, Paris, New York. You're living a good life.
Yeah.
Juu hiyo kufanya Walmart pia saa ingine, hey, buda, kuna mtu anataka.
Yeah, 'cause ni basically minimum wage, eh?
Yeah, we get it poa.
Okay.
Yeah.
Oh, but nini, lessons umeona hapa zile una wish zinge happen Kenya after kuishi hapa over 20 years?
Lessons.
Like what? 'Cause musemaga kuna time nikibonga kwa podcast musema huwaga ashamed of African leaders kwa sababu kuja hapa they see, they take pictures, photos and then they go back, but they never implement anything. But unajua sasa wewe uko hapa, like nyi mko hapa mnaona like what works, what doesn't work.
Yeah.
Of course, like to me the criminal justice system doesn't work.
Yeah.
It's very punitive.
Of course. It doesn't.
Like hapa inakuwaga ile design, a very small thing unaenda kwa system, ukimake mistake moja maybe hautai vote.
Yeah. Yeah. Yeah.
So there's the negatives, but the positives.
So unajua buda, kama mi najua kama mse fulani ni child molester, anapenda kufanya watoi mambo mabaya, ashikwe, pelekwe jela Kenya, chali atakaa jela maybe chote na atoke, si ndio?
Yeah. Yeah. Yeah.
But huyu jamaa atakuwa a danger to another kid,
Yes.
kwa sababu hao ni mapsycho buda. So hapo ukishikwa na kitu kio child molesting, hautaishi karibu na chuo, hautakuwa na watoi unsupervised, utakuwa unajulikana until your death.
Yeah.
Hiyo ni lebo utawekewa kwa sura yako until your death. Kama yeah.
Kuanga the sex offender list, eh?
Haya, hii mtaa tukigoogle tu unaweza angalia ma sex offenders wanaishi hapa. Well, you gotta be made public because you are dangerous.
Yeah.
Unaona? Sex offender ni rapist. Unajua maybe kuna.
Pedo.
So America uzuri ni mtu kama wewe ni mtu mmezesha inakufuata, na kama unataka kuandika mtu job, unaangalia background yake. Your background is gonna Kenya, background ya mtu gani utaandika?
Yeah.
Lakini kama background ya mtu inasema hey, uchali yo iba na pia ameshukua kata maji mara mbili na pia alipiga chali moja chuma last week, hautaandika msee wera, utajua msee ni noma. So lazima tuko na system kama hiyo. Nikikuwa kole Kenya, kuna jamaa alikuwa anaitwa Eddie, I think Eddie Asura or something, alikuwa make program thing na Visual Basics ya alikuwa make program na Visual Basics.
Yeah.
Sasa programming language kwa wale wajui, na ni ya kitambo, sijui kama inatumika sahii. Huyu chali alikuwa make program yenyewe ukikuwa offender Kenya, kama umefanya kitu unaweza weka ID yako na iseme noma zako. Alipeleka Kenya Police. Ah,
Tambua kwende huko.
buda kaa mbele bana, tuletei maendeleo.
Yeah.
Ah,
Okay. Alafu sasa nini, saizi usanii iko, biz na biz gani unajulikana nazo hii area wewe?
yeah. Ah, mi fanya biz kadhaa. Biz zangu mi huziweka private kidogo, unajua, lakini mi fanya biz mahare, saa zingine maclub, mashow moja mbili tatu.
Yeah. Oh, okay. Kwanza talking of clubs, eh?
Aha,
Kuna kitu moja nimekuwa nikiambiwa, ama talking of clubbing ama partying, nimekuwa nikiambiwa Dallas Memorial was made big by Kenyans and then still killed by Kenyans.
aha, aha. Of course.
So tuliuaje hii Dallas Memorial? Kwa nini it's not what it used to be?
Si vita tu between each other na pia kutokuwa hatuko Kenyan, kwa sababu kama unafanya Dallas Memorial Weekend na unaleta Movado afanye mziki ama Vybz Kartel, so why you calling it Dallas Kenya Memorial Weekend? Na 90% ya watu watakuja hiyo arena wa Kenya. Kwa nini usileta wasanii wetu wametoka home? Unajua, so ile I think theme na akili na vita zilikuwa mingi jo. Wasi walikuwa wanaitia na makarao.
So vita ilikuwaje?
Vita ilikuwa ni group mbili zinafanya memorial. So hii group iko na noma na hii. Hii itapiga makarao, sijui kama Njoroge amefanya nini. Hii itafanya hivi. Watu walikuwa wanaitia na makarao hapo kwa keja, from what I understand.
So the last big Dallas Memorial ilikuwa which year?
Damn.
Sasa hivi uko 2024, eh?
Memorial imeisha maybe 3-4 years ago. Siku hizi hata sifuatani nayo sana, ndaangalia tu kitu maybe niishie. Kitambo tulikuwa na ile Ukenya, ulikuwa unapata DADDY V ndio anapiga show leo usiku, na tulikuwa tunalipwa chapa fiti, wa Kenya walikuwa na pull up wana enjoy, unaona. Sasa unajua the hype is not there. Mi hujiuliza pia, najiuliza, is it that Wakenya hatugewi mavisa anymore? There's no new blood. Kwa sababu mi nataka kuona, mi nimefanya hizi mziki hapa hivi for 17, 18 years bana. I want to see some new blood doing this, you know? Sioni new blood. Nataka kuona msee, huyu jamaa John anafanya pale, ana meganji hivi na hivi na hivi. Hatuna any new blood. Wase wengi walisare hata kuido kwa sababu it's too much headache. Ni kutukanana Facebook kama wamefanya hivi, sijui nani ameibia nani do. Ai bwana, kwa hii life saa zingine unafika tu unataka peace. I guess people just want peace. There's two parties going on right now. Dallas Memorial, I believe ni group mbili, but sijafuata sana though. But I believe everybody's doing their thing, but still it's not as big as it was.
When they were one, it was bigger.
We've never been one. We've never been one. There's always been two people fighting.
Oh, okay.
But Buddha Memorial ilikuwa watu wa California, Boston, Detroit, California, Miami. Kila mtu alikuwa anakuja Dallas, Texas, bro.
Oh.
Yeah, so the other big thing that we had was the rugby. Na rugby unajua ilitolewa Vegas, so
Yeah. Ilikuwa ina happen again rugby 'cause nakumbuka hiyo.
Mafeba, ilikuwa mafeba hapo. Ah, buda, watu walikuwa na ni mandege wanaenda Vegas. But me, I'd never became a fan of Vegas though. Juu nili feel like it's personal, but nilikuwa na feel like too much is happening there. And I don't want to be in the same space, doing the same things. Saa zingine unataka tu kujitoa ufanye mambo yako, you know what I'm saying? So Vegas nimeenda mara mbili tatu. I enjoyed myself, but I wasn't a big fan of that.
Oh, na nini, hii tena nilikuwa nataka kuuliza.
Yeah.
Na stories za like Kenyan clubs and eating places, hizo pia inasemekana zina dedi hapa Dallas.
Yeah. Zina dead in a big way kwa sababu buda jo, hiyo kitu mi ushindwa. I think ni unajua anything yenye haina upamoja haiwezi survive, unacheki. Ukiona mapandre wa Hindi, restaurant zao zimekuwa huko 10 20 years. So Wakenya unacheki like sijui kama hatuna ile hapa America, because it's so busy, hatuna ile habit ya eating out and stuff.
Yes. Yeah.
Tulikuwa na Nairobi Club maybe 20 years ago, ilikuwa huko downtown, haiko anymore. Tukakuwa na Bora Bora, ilikuwa hapo pale Cowboy Stadium iko, it's not there no more. Just Africa Fusion, which was, hiyo ndio ilikuwa hope yangu kusema, man, this one has gone on for a minute. Imefungua tu like 3 weeks ago. That was very sad. Mwenyewe ni best yangu Mombi, very nice, dedicated, hardworking woman. She's been doing this for years and she has a passion for it. Imetingwa, man. Sijapata chance ya kuongea naye, but I don't really know kwa nini ilitingwa. Tulipata tu message, hey, hii place imetingwa. That was sad, bro. Lakini unajua pia biashara lazima i last, lazima ikuwe supported Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So hatuwezi kuwa tu tunaenda usiku kudunda, Lakini mchana, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, hiyo place itasurvive aje? Unaelewa?
Yeah.
So ni support na umoja, na tuko na ile culture ati, ka place inauzwa bia, kama mimi ni mtu wa church sitaki kuenda. Unasikia hiyo rada?
Yeah.
Ati, hapana, hapana, sasa. Sasa buda, wewe ukunywe bia, si unaenda kula? Dishi uishie. Ama mi si, unajua Kenya pekee ndio hautapata Nigeria sana, Nigeria akisema ati, oh, you know me, I don't hang out with Nigerians. Nigeria, oh, let's go eat our food.
Yeah.
Jamaica, yo, wagwan. Let's go eat some Jamaican food, whatever. Mkenya ndio anasema, me, Mkenya ndio anasema, oh, me, I don't go to Kenyan places. We are the only ones who have that hiyo fala.
Hiyo pumbavu.
Tabia mbovu jo. Yeah.
Yeah. But Buda, shukran, shukran.
Haina noma.
Wase, I hope wamecheki. Tume saizi by time tunamaliza iko close to 8 p.m. Tuko nje.
Yeah.
Yeah, so sunlight bado iko but ni kidogo. So tuna hope lighting haijawa let down sana.
Yeah, ni yeah.
Alafu pia tuna hope kuwa sound haijakuwa mbaya. Tutacheki kumeendaje.
Yeah.
Cause hii nini, but so imekuwa ni episode 313. Kama kawaida vile msemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend. Tukimalizia 313 tukisema Iko Nini.